Is godly.
Lakini kutoa sadaka ni kimungu,
It depends on what you sacrifice.
inategemea unatoa nini.
The people who goes to witch doctors, they continually give sacrifices. They go back and take
Watu wanaokwenda kwa waganga wanaendelea kutoa sadaka
to sustain what they got.
kwa ajili ya kulinda kile walichopata.
When they don't give,
Wakiwa hawatoi kule hawafanikiwi.
disappears. It disappears.
Baraka zinaondoka.
That's why the devil is timing them. He asked him, now bring your wife, now bring your son, now bring... Hey!
Ndio maana shetani anawaagiza watu, lete sasa mke wako, sasa hivi lete mtoto wako.
He's a thief.
Shetani ni mwizi.
Praise the name of the living God.
Libarikiwe jina la Yesu.
But our God is a good God.
Lakini Mungu wetu ni mzuri.
He does not give to us conditions which are not godly.
Hatupi maelekezo ambayo sio ya kimungu.
Amen.
Amen.
So it's very important to honor the anointing.
Ni muhimu sana kuheshimu mafuta.
When you try anything and fail
Unapojaribu kitu chochote ukashindwa
in life, the ultimate solution
katika maisha, njia pekee ni kuja kwenye uwepo wa Mungu.
is to come in the presence of God. It is to come in the presence of God.
Ni kuja kwenye uwepo wa Mungu.
Don't run away.
Usikimbie.
Run into the house of God.
Kimbilia nyumbani mwa Bwana.
Look for a man of God.
Mtafute mtumishi wa Mungu.
Look for a woman of God who will speak into your life, who will prophesy into your life, and things are going to come to pass.
Mtafute mwanamke wa Mungu. Atatamka neno kwa maisha yako, ambaye atatabiri kwa maisha yako, na vitu vitaenda kutokea.
Prophets, whom we call prophets today, in the Bible times, they were called seers.
Manabii ambao tunawaita manabii leo, kipindi cha Biblia walikuwa wanaoitwa waonaji,
And indeed they are seers. They are seers.
na kweli walikuwa waonaji, wanaona.
They see. Yeah. They see.
Wanaona.
It is by the Spirit of God
Ni kwa Roho Mtakatifu tunaona.
that we see. I'm a prophet.
Mimi ni nabii pia, lakini pia nahitaji manabii watamke neno kwa maisha yangu.
But I also need prophets. I need a prophet to prophesy into my life. Iron sharpens an iron.
Chuma unoa chuma.
The other day the prophetess prophesied over me
Juzi nabii alinitabiria huyu,
and told me things which are true.
na huyu nabii aliniambia vitu vya kweli.
Yes. I said, wow. This is the anointing.
Nikasema huu ni upako, huyu ni nabii wa kweli.
This is a true prophet. She told me that in your family there is a problem of blindness, eye problem.
Nabii Olivia aliniambia kwenye ukoo wenu kuna tatizo la upofu, na ukweli,
And indeed, my grandmom,
yani bibi yangu sasa hivi ni kipofu, lakini bado ana nguvu.
she's now blind. But she's still strong. My father,
Baba yangu
she's now using only one eye.
anatumia jicho moja sasa hivi,
Even that one eye is dim.
hata hilo jicho moja lenyewe halioni vizuri.